Samanini sana jamani kwa kuchelewa. Mimi ndo kwanza natoka kibaruani.
Okay, sasa kama tufuele kwenye group, lazima tuamue jambo la kijasiri, sawa eh? Na kwa sasa kila mmoja akachukue zana yake, iwe panga, jembe, shoka, ili mradi iwe zana tu. Kuanza tutaanza kuchoma matairi barabarani, alafu tutaenda kuvamia madukani. Lazima mwaka huu kieleweke.
Mimi nadhani hakuna muda wa kuchelewesha sasa.
Kwa hiyo sisi tunakutana papa.
Yaani itakuwa vyema kama tutakutana hapa.
Basi sawa.
Baba, baba, ona nilivyochora.
Mke wangu, si daktari alishasema usibebe vitu vizito?
Sasa unadhani nitafanyaje? Huku watoto hawajala, ndani vyombo vichafu, na wewe ukirudi kazini huriziki mpaka upite vijiweni mwako. Kurudi hapa nyumbani mpaka saa 12 za jioni. Wacha tu niendelee.
Kwa sasa wewe pumzika. Wacha mimi niendelee na kazi zilizobakia.
Mashaka vipi? Sio tumekaa tunakusubiri wewe, tupo kule.
Samanini sana jamani. Mimi sitoenda tena. Na hisi nina jukumu kubwa la kuilinda familia yangu. Wakati tunayapanga yale, huku kwangu familia ilikuwa ikinihitaji. Sidhani kama tupo sahihi sisi kwenda kufanya fujo, kwa sababu watoto wetu, wake zetu na hata pia ndugu zetu bado wanahitaji hii amani tuliorithishwa na wazee wetu. Si jambo sahihi sisi kutumiwa na watu kwa maslahi yao binafsi, hususan kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Ewe mwananchi, shiriki kikamilifu katika kumchagua kiongozi unayemtaka ifikapo Oktoba 28, 2020. Tambua ya kuwa kura yako ni haki yako, kura yako ni maamuzi yako. Kura yako itasaidia kuleta mabadiliko katika jamii yako. Usikubali kudanganywa kwa fedha ama rushwa ya aina yoyote ile kwa kuvunja amani ya nchi yako. Piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ZEC.